Tuandikishe watu wasiopungua 1000 katika kuidai katiba. Wakitoka watu mitaa 566 ni watu 566,000. Ni kama uwanja wa Mkapa mara 8. Sasa fikiria watu wanaojaza uwanja wa Mkapa kama mara 6, 7, 8 wanaingia barabarani, tunakwenda posta kuomba na kutaka katiba ya nchi. Kuna mtu atakuzuia? Nimemuona Afande Muliro hapa, yupo Kamanda Muliro. Hakika hiyo nguvu hamnayo mkuu, mtakubali aishe tu. Lakini namuomba Mungu tusifike huko, iwe lazima tukifika tutakwenda. Lakini kama tunaweza kuyamaliza kwa pamoja, tukashirikiana pande zote na wadau wote, tukatengeneza katiba inayojali maslahi ya Watanzania wote, sisi CHADEMA tuko tayari. Lakini vile vile tuko tayari kuhamasisha umma wa Tanzania usimame wakati wote kusubiri maelekezo, kwa sababu umma wa wananchi ukisimama na sisi, tutaipata katiba mpya na tutaipata katiba bora.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.